Nakuru County, Elphas Lagat was informing us about the state of affairs in the PSV operations in that particular area. Elphas Lagat, over to you now.
Well, indeed, Jesse, as I was mentioning early on, a PSV crackdown, particularly targeting non-compliant PSVs, is actually happening here in Nakuru, is continuing for the second day following that enforcement of the Michuki rules. Of course, now dozens of town service vehicles have mostly kept out of the roads, but of course, compliant SACCO vehicles have continuing with operations, of course, with passengers heading to the western part of the country, Bungoma, Malaba, Kericho, in operations. Of course, but passengers have been forced to wait for quite some time so as to board to the vehicles that would be heading to their destinations. Of course, transport is still disrupted a bit, but normalcy is slowly taking shape. Let us just engage boda boda operator here and even a resident of Nakuru to just get a quick feel of how this entire operation has been like. Habari yako? Tuambie jina lako na uliweza kufikaje town? Hii mambo ya crackdown imekuwaje?
Majina langu ni Lucy Nyambura Kimani. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nilibebwa na jirani akanileta town.
Haukupata gari asubuhi ya town service?
Sikupata, hakukuwa. Na nimetoka huko Teachers. Hakukuwa na gari. Lakini mimi naonelea afadhali hiyo mambo ya Michuki ifuatwe kabisa, ndio tuondoe vifo barabarani, kwa sababu hakuna haja ya kusafiri na hutafika mahali ulikuwa unaenda. Afadhali ifuatwe kabisa, hata kama ni wiki moja ama mwezi, tutaabike, lakini hiyo kitu ikuwe mzuri kabisa.
Shukran kabisa. Wacha pia tusikize kwa mwingine hapa, pengine tuambie jina lako na hii mambo ya Michuki haswa kwa wana bodaboda imekuwaje?
Kwa majina yangu ni Elijah Mwangi Githinji. Hii maneno ya Michuki rule zake ni kwa mzuri, na vile alisema ni sawa tu, tumetimiza maneno yote, lakini ile kitu imetukera na kile kitu hatutaki kabisa ni hawa askari, kwa sababu askari wa traffic akikusimamisha anakuuliza chochote kama una kila kitu unayo. Kama mbele yangu unaona niko na kofia yangu na niko na ya customer,
Kuna kofia mbili.
niko na kofia mbili, hii ni yangu nivae, hii ni ya customer na hii ni reflector ya customer. Lakini ukipata askari kama ni wa AP anakushika na anakutega na pikipiki yako na hakuna kitu huna. Mimi insurance yangu niko naye hapa ni comprehensive PSV tena, lakini ile kitu tungeomba huyu Mr. Michuki ama huyu Mr. Matiang'i, kile kitu tungeomba kama bodaboda ni watushike na njia ambayo ni halali, na ushike mtu na mwambie unamshikia makosa gani. Lakini
Shukran sana. Jesse, just real quick as we finish up, is the issue of prices. Sir, please introduce yourself and of course you operate a SACCO. The issue with the money that passengers have to pay, how have you tackled this issue?
Kwa majina naitwa Muli Steven, mimi ndio nasimamia Pristine Shuttles. Kwa mambo ya bei hatujaongeza bei. Ile bei tunalipisha ndio tulikuwa tunalipisha last week na ndio tutaendelea kulipisha.
Lakini sasa kwa hii mambo ya crackdown ya Michuki rules imetatiza aje turn up ya passengers ambao wanaelekea particularly to the western part of the country?
Ukweli ni kwamba gari nyingi hazikuwa zimecomply na hiyo ndio naona ime cause all this, but sisi tumecomply na tunaiunga mkono 100% na tunaomba serikali yetu ifuatilie hizi sheria ili ya kwamba mambo ya watu kupoteza maisha yao barabarani iweze kukwisha. Kwa hivyo we are mstari wa mbele kusema sheria ifuatwe na kila sacco. Yes.
Thank you so much. Of course, the CS Interior, Fred Matiang'i, of course, pointing out that this time round, it is not a knee-jerk reaction, that government is bent on ensuring that, suffice to say that this is a process that will go on to ensure that there is sanity on the roads. Back to you, Jesse.
All right.